Na mimi nataka niseme hivi, hata ile rais alisema ya kwamba atapata nafasi yake ya miaka 10 na nafasi ya miaka 10 ya William Ruto. Hiyo ni maneno sikumuuliza rais, na sitaki mtu amsumbue rais kwamba alisema. Hiyo ni maneno ilisemekana wakati huo, na sisi wote ni watu wazima. Tuachane na hiyo maneno, kwa sababu mimi haikukuwa deni nilimuuliza rais, na sikumwambia aseme, ni yeye kwa hiari yake alisema wakati huo. Na ndio mimi nataka, sitaki mtu aende asumbuane na rais kusema mbona ulisema. Tuachane na hiyo, kwa sababu mimi sikumuuliza aseme, na mimi sijamdai. Mumesikia mahali mimi nimesema rais anilipe deni yangu? So hii biashara ya kuzungumza madeni all over the place ni ya nini? Si tuachane na hiyo madeni. Si serikali, si nyinyi wananchi ndio mnapiga kura ndio serikali iundwe? Si serikali, kwani hii serikali ya 2022 itakuwa tofauti? Kwani 2022 itachaguliwa serikali na mtu mmoja? Si 2022 ni hawa tu wananchi watapiga kura, ama namna gani? Na mimi pia nakubaliana na msimamo kwamba siasa ya kweli, uongozi wa kweli, na mimi nakubaliana 100 kwa 100. Mimi sitaki kutafuta uongozi kwa sababu ya madeni ya watu walisema. Hapana. Mimi nataka nitafute uongozi kwa sababu niko na sera na maono na mpango ya kubadilisha taifa letu la Kenya. Na Wakenya waniweke kwa mizani na wale wengine wote ambao wako katika kinyang'anyiro hii, tujue ni nani anaweza kupeleka taifa la Kenya mbele.